Mambo vipi mwanafamilia wa Insta Story? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, mambo inavyoonekana kwa mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kwake yako bulbul,
Wako fresh. Wako sawa.
Lakini kwa mwenzake ambaye ni Tanasha Donna Oketch kidogo mambo yameonekana kwenda tenge, kwa sababu tunaona kabisa kwamba hawapo sawa na Diamond Platnumz.
Okay.
Tanasha yeye inavyoonekana hapewi pesa matumizi, na ndio maana juzi aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kwamba hongera sana kwa wanawake wote ambao wanapambana kivyao kuwalea watoto wao peke yao. Lakini pia jana tukaona amemunfollow Diamond na amefuta kabisa picha zote za Diamond akiwa na mtoto. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba yeye bwana hapewi matumizi. Lakini kwa Hamisa Mobetto yeye mambo ni bulbul.
Kweli.
Jana tuliweza kukuletea video ambayo inaonyesha Hamisa akawatoa out watoto wake, lakini isitoshe tena amechukua Diamond amemchukua mtoto wa Hamisa Dylan, amempeleka pale kwake kwenda kula bata kidogo.
Yep. Kwenda kupumzika. Kwa maana yake ameenda kumuona baba. Baba naye pia akawa naye akawaonyesha kama rafiki zake kwamba huyu ndo ni mmoja wa watoto wangu, anaitwa Dylan.
Marafiki zake kutoka Nigeria bwana.
Kutoka Nigeria, wale wasanii kina Mr Flavour na wengine walioko pale, si wakina Master nani wako pale. Kwa maana yake jana alikuwa anaonyesha kwamba huyu ndo mmoja wa watoto wangu, huyu ni yupo Tanzania, mwingine yupo Kenya, wengine wawili wako South Africa. Sema kijana uko vizuri sana.
Uko vizuri.
Unasambaza upendo karibia Afrika yote. Sema ni uwezo tu. Mimi naitwa fundi Nasibu. Kwa hiyo ukisikia fundi ujue ni mtaalamu wa kuzalisha watoto wa kike. Kwa hiyo utamkuta mwingine nataka nitafute mwingine Rwanda. Kuna mwingine taongeza nchi tofauti tofauti, nitakuja hadi kwenu kwa Nigeria. Yuko vizuri. Kwa kama amemleta Dylan pale naona alikuwa anaonyesha na piga piga kama
Kwa hiyo kwa Tanasha ndo kuna tatizo, lakini kwa Hamisa mambo ni fresh.
mambo ni fresh. Poa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.